Yeah. E bwana, naitwa Omriama na hii ni OMRIAMA JL, na kwa mara ya kwanza leo tumepata nafasi ya kuzungumza na moja ya madansa Marekani wanaofanya vizuri sana, na tutaweza kumuuliza baadhi ya maswali na stori nyingi sana zinazotokea mtaani. Na cha kwanza tunataka tufahamu jina lako halisi, unaitwa nani? Mara nyingi mimi huwa napenda kukuita Lucia. Sasa jina lako halisi ni nani?
Just call me Lucy. Unaweza ukaniita Lucy.
Okay. Mara nyingi sana watu wanaonifuatilia hawajui Kiingereza, kwa ingekuwa ni vizuri sana ninapokuuliza swali la Kiswahili ujibu kwa Kiswahili. Uko poa?
Okay, I'm gonna try. Nitajaribu.
Yeah. Tuanze kwanza na story ambaye ukiachana na kazi za udansi, ni kazi nyingine unajihusisha, ni kazi gani nyingine ambayo unafanya?
I don't work. Well, naendaga kazi like ni kazi ya kawaida tu.
Ni kazi gani ambayo unaifanya?
I make salads. Nakuwa na make salad.
Okay. Sasa unapataje muda wa kujigawanya hivyo, mara upo kwenye kudansi, mara upo huko kazini?
I just started, ningali naanza kutumika like siku ya kwanza. So,
Okay. Yaani bado unaanza. Ni kiasi gani cha hela unaipata sana kwenye kudansi?
yeah. Hiyo information siwezi nika disclose kwa sababu the amount yenye inakuwa napata inakuwa between me and the person that pays me, or like mtu mwenye anapenda nifanye naye kitu, it's between me naye. Yeah.
Yeah, mara nyingi sana huwa nakuona kwenye shughuli nyingi. Nishawahi kukushuhudia pia kwenye shughuli ya Bin Justin na nikakuona tena kwenye shughuli ya Gaspar. Hawa wawili ni wanani kwako?
Ndugu zangu tunaweza kusema hivyo kiufupi.
Na wale wanaosema kuwa Bin Justin ni manager, yani wewe ni dancer wa Bin Justin, wao wanakosea kusema hivyo?
I mean, hawakosei kwa sababu at the end of the day nakuaga kwenye level ya God Power Dancer, but still, sorry Kiswahili.
Yeah.
Ndio nikaanza kuchanga cause zimwa words ziko shida kwangu mimi kusema Kiswahili.
Okay.
Like I don't identify as nobody dancer. Yani mimi ni dancer tu, yani Lucy baby dancer. Like nobody owns me, nobody manages me. I don't have a manager.
Yeah, sasa watu wanapowakutanisha, kwa mfano mkikutana na Gaspar na B Justin, sehemu zote una dansa, ni kweli watu wote wanarizia kufanya hivyo?
Unaweza kurudilia swali?
Ya, yani nauliza hivi sawa, ikiwa kwenye shughuli, kwa mfano kwenye shughuli gani pale ambao nadhani mliwahi kuja Nanare, ulifika kwenye shughuli ya Nanare?
Mm. Yeah.
Ya, Gaspar alikuwepo,
Mhm.
B Justin hakufika.
Mm.
Sasa ingekuwa B Just angefika na alikuwa amepewa nafasi ya kuperform, ungejigawanya vipi ili wote wawili udansi? Maana kwa Gaspar ulidansi, vipi kama B Just na yeye angekuwepo?
Hiyo ni kitu rahisi. Hata sherehe ya Pamela nilidensi kote, niliperform na Bin Justin, nikaperform na Gaspar. It just inafuatana na who's performing first. Kama hivi tuseme Bin Justin ata perform first, which he always does, ndo naenda kwa kukaa nao kule, nikishamaliza perform na Bin Justin naenda perform, naenda kwenye wa Gaspar wako, like gari yenyewe wako, kwa sababu msanii kama bado haja perform kwa ndani, so ndo naingia mle kaa nao, tukisha perform nachomoka nao naenda ndani pamoja.
Kwenye Ga Power Dancer una mkataba?
Ndio.
Kwa hiyo mkataba wako unakuruhusu ufanye hivyo?
Because at the end of the day nobody manages me, but we have a contract.
Ya, mara nyingi sana tumekuwa tukikutana na karibia comment nyingi sana, watu wana komenti wanaume. Kwa nini kila komenti ya mwanaume kwako huwaga ni tusi? Yaani wanakutukana.
Mi sijui kama unaongelea nini. I always see the good comments.
Yaani wanajisikia tu kukutukana?
Mimi sionaji hizo matusi, na kama wanakuwaga nasema hivyo, I don't care for real, kwa sababu wakishaniona kama tunaonana hivi wanaanza kunisalimia, wanaanza kusema eti oh Lucy hivi, Lucy mrembo, star nini nini, ko comments zao hawanihusu. Kwanza wenyewe ni mabwege, hawana hela.
Yeah. Sasa mimi nimezungumzia hivyo kufuatana na video ambayo nilitoka kuiposti juzi, nahisi juzi ya. Ni video ambayo nilikuwa nimekuzungumzia wewe na baadhi ya comment nyingi sana, karibia wanaume wote ambao walikomenti pale walikuwa wanakutukana na karibia
Mimi sikuona.
ukusoma comment. Sasa
I do.
karibia wanawake wengi sana walikuwa wanasema kuwa mimi nilikosea. Sasa ndio maana nilitaka nikuulize cha kwanza, jina lako wewe unaitwa nani? Unaitwa nani? Yaani jina ya kwanza na ya pili. Ili
Lucy Ibrahim, not Lucia, Lucy Ibrahim.
sasa kipindi kile baada ya wewe kupata ile baada ya watu kukutagi pale kwenye posti yangu na nilizungumzia kuhusu swala sijui ulitoka kule kipindi gani kile. Sasa wewe kwako ulijisikiaje baada ya kukutana na hiyo kitu? Kwa sababu nahisi ulisoma comment baadhi pale.
Yeah, nilisemaga tu in my head, I was like, was this necessary? And that's why nilikuandikiaga vile. Yeah, and also mama yangu ile video ilikujaga kwake for you page akakuja kunionyesha, mimi nikashangaa.
Wewe
Yeah.
sasa unavyo kumbukumbu zako unahisi ulifika Marekani kipindi gani kule uliacha kipindi gani kule ulikotoka?
Shega tu, yani crazy. I don't, sikumbuki kama ilikuwa kipindi cha, I don't think, funza ilikuwaga like kipindi cha like 20, 2014, 15, mimi nikujaga huku 2016.
Kwa una zaidi ya miaka 10 huko.
Yeah.
Ulikuja na miaka mingapi?
8.
Sasa hapo unaposema kuwa yani kifupi ulikuja huku wewe hujui kama ni kipindi gani.
Nakumbuka kule in 2016, sidhani kama kulikuwa mafunzo eti ile ya kama ya zamani, you know how mbele kulikuwa kama mafunzo watu wengi. Kwanza mimi sikuwa nafunza kihivo, yani yeah. Nilikujaga huku 2016, sidhani kama funza zilikuwa that bad.
Yeah. Sasa
Yeah, I just felt like that wasn't necessary. Ungesema tu like nikujaga huku ningali mtoto au nikujaga huku like 2016 au miaka ya
yeah, kwa sababu tulifanya vile kufuatana na taarifa nyingi ambazo tulikutana nazo kwanza, kwa sababu kabla ya kuposti kitu huwa tunafuatilia kwanza mtu na tumjue kwa ile ya juu juu. Sasa tulishindwa kupata nafasi ya kuwasiliana na wewe kufuatana, mara nyingi upo busy sana. Niliwahi kukutumia meseji zamani sana, hukuwahi kujibu. Ya, turudi moja kwa moja kwenye upande sasa wa sanaa ambao uko unaifanya. Mara ya kwanza wewe kuanza kudance, familia yako wewe walikupokeaje baada ya wewe kuona baadhi ya klipu zako umeanza kudansa tu, au ni wenyewe ndio waliokuambia kuwa fanya hivyo?
Walikuwa wananiona niko na dance nyumbani like michiriko vitu kama na hivyo yani. Well, mama they didn't like it. Baba na mama hawakupenda but walizoea niseme.
Yeah. Kwa hiyo wewe ulianza kudance toka ukingaliki mtoto mdogo sana.
Sio eti naenda kudance naalikwa, no. Yani you know gisi bonane, michiriko, naingia pale na mimi tu
Yeah. Na baada ya pale yeah, kisha baada ya hapo wakakuruhusu uanze kudance.
dance. Ha? Uliganda kidogo, unaweza kurudia vile ulisema.
Yeah, baada ya hapo walikuruhusu sasa wewe uanze kudance baada ya wao kukuona kuwa unapenda sana kucheza cheza.
Yeah, kiufupi hivyo, yeah. Lakini like when I really really like kuanza kudance ilikuwa huku Marekani ndo like nikaanza kujirekodi like in 2016 17, like naanza kwenda Facebook live au naposti kwa Instagram. Ah, Mungu asaidia lakini msipatagia Instagram ya zamani. Yeah.
Sasa baada ya pale watu walianza kukupokeaje?
Kwa jinsi ambavyo unaona?
Kama hivi tu, like how wako nao. Well, everybody love Lucy baby. Oh, yeah, yani kama vile tu yani.
Yeah. Sasa kwa nini watu wengi wanasema kuwa wewe ni mkosefu wa adabu sijui?
Kwanza asante kwa kuuliza hiyo swali, na kwanza tuna kastori kafupi, yani mamangu na mimi aliniuliza hivyo. Akasema eti kwa nini wanasema eti wewe ni mkosefu wa adabu? Mimi nikasema mimi mwenyewe sijui, wala kwa sababu nakuwa najibizana na watu. Na mimi I think mainly watu wanasema eti mimi ni mkosefu wa adabu kwa sababu like I don't take disrespect. Kwa sababu watu wameshazoea mtu akishamwambia kitu or akisha leave hate comment, yani wasijibu, yani nikae kimya, lakini mimi siwajibu. Sasa mimi nakuwa na roho fupi, yani nakuwa na sirika mapema, yani I'm very sensitive. So if somebody says something to me that's disrespectful, because I believe respect goes both ways. Mimi nakuwa naheshimia mtu siku zote na saa zote. So I would like to receive that same treatment. So kama mtu akishani disrespect, of course I have to respond. And that's why wanakuwa wanaita mimi mkosefu wa adabu. But mimi sikuwagi tu na willingly kumkosea mtu adabu au kumdharau mtu, kwa sababu I believe we're all equal. So yeah, ndo hivyo. Lakini mimi nakuwaga na heshima, nakuwa naheshimia kila mtu, sijawahi kukosea mtu adabu, akunikosea mimi adabu. Yaani ukishaniona mimi naadibia mtu, namtukana mtu kwa sababu eo walikuja kuniprovoke mimi, and you just be seeing the responses, I guess kama mnadhani eti, oh, mimi mkosefu wa adabu, but I'm actually not. I'm very nice. Nakuwaga sweet. I'm a sweetheart. Yeah, ndio hivyo yani.
Sasa kwa karibia ya watu wengi sana kwenye kipindi kile cha sijui kama ilikuwa ni tetesi, kama ilikuwa ni kweli kuwa umeolewa. Kwanza tu kabla tujaendelea, tuweke kwanza vizuri hapa, ilikuwaje hadi taarifa zikaanza kusambaa kuwa umeolewa?
Nimeolewa, nina mume kwa sasa.
Yaani wewe umeolewa na una mme. Sasa mbona baada ya pale, baada ya hizo taarifa kulianza tena kuvuja video zingine, mwanaume wako sijui anakutukana, huyu mwingine hivyo pia unarudisha majibu. Hii ikoje?
Nilikuwa natania ile ilikuwa kiki yule kaka alikujaga hapa nyumbani. Kwanza no, kwanza he reached out to me on Instagram, but sikumjibu because he just alisemaga tu hey. Yani mimi I don't really sikuwagi najibu watu sana like that on Instagram. Sasa nikaona tu tena ananitext kuna namba yangu, nikasema huyu jamaa vipi? Sijui kama alitoaga namba yangu wapi. Sasa nikaangalia kama nipigaga simu sikumbuki. Kisha somehow we started talking about it, and then nikamwambia, oh, like you have to come talk to my mom hivi na hivi blah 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 blah. Ndio akakuja hapa akachana weka moja hela hapo. Yeah, ndio tukafanya vile. Yani ilikuwa kiki, mimi sijaolewa, sijawahi kuolewa, I'm single.
Yaani ile ilikuwa ni kiki ambayo ilitengenezwa kabisa na familia, yaani familia yako hiyo walikuwa wanajua kile kinachoendelea.
Dada yangu ndo alikuwa anajua kama like vitakuwa vya kuolewa. Lakini mama, yani mimi kwangu ni kawaida watu kuja hapa kumuomba mamangu ruhusa au kuongea na mamangu eti oh tunamhitaji Lucy akuje kufanya hivi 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 hivi. So yani alikuwa tunadhani kama tu like hapo alikwenda kumchezea like kudance for music video. She didn't really expect a kiki. Sijui kama alionaga aje. Hadi mama yangu mdogo aliona.
Kwa sababu ilifikia kipindi hadi ukavaa sijui yale mavitenge yani. Sasa ni gumu sana watu kukuona ukiwa kwa hali ile, na karibia watu wengi sana walitiki kuwa wewe upo umeolewa.
Yeah, we had to do that. Yeah, kila mtu alifikiri hivyo. And hiyo ndio ilikuwa point. Hata mtu akiniuliza eti oh, excuse me, Lucy umeolewa? Nilikuwa nasema yes because at the time I wasn't allowed to say no. So yani mtu akisema eti Lucy umeolewa, I have to be like yes, and like nilikuwa na post kama nimeolewa for like I think a week straight, and then we it's a long story, something else happened.
Kwa kipindi hiko ulikuwa uko bize sana na hela. Kwa alikulipa kiasi gani?
Yeah.
Alikulipa kiasi gani hadi kusema kusambaza taarifa kama hizo kuwa umeolewa? Kwa sababu sio rahisi sana kwa binti kama wewe ambao tayari una jina lako, alafu ghafla tu kuje taarifa kuwa umeolewa.
Ni kiasi gani cha hela ambacho alikitoa? Huenda kukaja watu wengine pia wakatamani wafanye kama hicho hicho kwa watu wengine na sio.
Me, I already told you, yani sita kujaga, sitawayagi kuambia like how much I get paid, this, da, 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 da. It's not because, oh, ni kidogo, this, no, I just it's
Na kuna watu wengine pia walisema huenda nyinyi ni marafiki, huenda ile ilikuwa ni yani ni kiurafiki tu, umeona acha tutengeneze hivi ili msanii asogee mbele.
no, I did not know him at first. Sikuwa namjua, yani when he reached out to me, that's when nikamjua. I was like, oh, he lived here, because mi sikuwa hata namjua, yani that was my first time ever meeting him, talking to him. Like ile siku yenye alikujaga hapa kwetu, ndio sasa nikamuona, nikasema kumbe like Georgia kuna watu na mimi siwajui. But I didn't know him. He was never my friend. Kwanza yeye ni mkubwa kwangu, like he's like 20 something, so we cannot be friends. Ndio hivyo, kiufupi sikuwa namjua. That was never my friend. I didn't know him.
Okay. Turudie huku nyuma kidogo. Komenti nyingi sana baada ya Benemboka ya tumuongelee kwanza bosi wako, si ndio hivyo? Nani, Bin Justin mwaka jana alitoa nyimbo ya Benemboka, na baada ya pale watu wengi sana walitegemea kuwa kitakachofuata tena itakuwa ni ngoma itakayohiti kama hiyo moja ya Benemboka ilivyohiti, lakini baada ya pale alianza tena kutoa nyimbo ambazo kifupi kama zile idea zinarudiliwa rudiliwa. Kwa upande wako wewe kama dansa wake
James akaona anatoa mziki. Sorry, endelea.
yeah. Kwa upande wako wewe kama dansa uliwahi kumshauri kuwa bado umetoka kutoa Benemboka, inakuwaje tena hadi uje utoe tena nyimbo nyingine? Kwa sababu najua kilichofuata pale kama ilikuwa ni Aleba, sijui Aleba najua ya siku hizi, lakini nyuma ya Aleba kuna nyimbo nyingine pale. Sasa ni kitu gani ambacho uliwahi kumshauri baada ya yeye kufanya hivyo, baada ya Benemboka, kilichofuata badala ya kuongeza hiti akashuka kabisa?
Kwanza like ulikuwa na scratch, so stuff unfortunately I hear it. Lakini kutoa hit song ni bahati. You're never gonna know like, oh yeah, hii ita hit. Like you just post muziki wako, kama itahiti na hit, kama haitohiti na haitohiti. It's all up to the people. So